Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ limesema askari wake wawili wamefariki dunia na wengine wanne wamejeruhiwa wakitekeleza majukumu ya ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hiyo imetolewa leo Jumapili Februari 2, 2025 na Kaimu Mkurugenzi wa Habari na Uhusiano wa JWTZ Kanali Gaudence Ilonga, na nukuu, kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa M23 Januari 24 na 28, 2025, jeshi la JWTZ limewapoteza askari wake wawili na wengine wanne wakijeruhiwa. Majeruhi wanaendelea kupewa matibabu nchini Goma. Mwisho wa kunukuu. Taarifa hiyo imeeleza kuwa vikundi vya JWTZ vilivyopo nchini DRC vipo salama, imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelezo ya uongozi wa SADC. JWTZ inaendelea kulinda amani kwa mwamvuli wa SADC huko mashariki mwa nchi ya DRC, eneo ambalo limekumbwa na mgogoro unaozua mashambulizi kati ya waasi wa M23 wanaopambana na jeshi la DRC.